Sadaka yako juu. Namsaidieni mwanamke huyu. Umehiari kumtumikia Mungu mwenyewe kabisa kabisa. Ninaomba upako maalum kwa ajili ya mwanamke huyu aliye hiari. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu ya uaminifu wako. Natangaza mwanzo mwingine wa maisha yake, mwanzo mwingine wa uchumi wake. Nguvu na neema viambatane pamoja naye katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Karama, vipawa na huduma vitadhihirika maradufu ndani yake kwa utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Katika jina la Yesu, na iwe kwako mwanamke. Asante Yesu kwa ajili ya binti huyu. Mwanzo mwingine pia katika jina la Yesu. Sadaka inapiga kelele, ipige kelele kwa ajili yake. Sadaka inapiga kelele na ipige kelele kwa ajili yake. 1, 2, 3. Pokea jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In Jesus' name. Father, we thank you. Father, we praise you. Father, we glorify your name. Jesus, we thank you. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In Jesus' name. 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 Katika jina la Yesu wa Nazareth. Kama nimekushika, weka sadaka yako uende. Katika jina la Yesu. Be blessed in Jesus' name. Amen. Nitakuwa na special case juu ya familia ya Mama Harriet. Mmenielewa? Nyinyi hiyo bahasha haiwahusu kwa sababu nina maelezo ya sadaka ya familia na wajukuu hiyo. Mama Harriet yuko hapo. Okay. Ikiwa ni pamoja na wewe, simama wewe njoo. Njoo. Shika mtoto wako mkono. Nikuelekeze kwa nini kila unalofanya biashara zako haziendi. Mshike huyo mtoto wako mkono. Na wewe unatakiwa ufanye sadaka tofauti na watu wengine, kwa sababu wewe sadaka yako ngome inakwenda kufanya kitu, kwa sababu ishu kubwa iko kwenye uchumi wako. Shika sana mtoto wako mkono. Kuna nguvu itatembea hapa, afu nitakwambia kwa nini nimekwambia ufanye kitu tofauti. Sawa? Fumbeni macho. Hakuna Mungu kama